Wewe unakaa hujazeeka, lakini mkutano wako inaanza asubuhi mpaka tena asubuhi. Tuletee viti, si ndio? Kwa hivyo ninawaletea viti, itatusaidia kwa sababu si mkutano inaanza asubuhi. Sasa unaketi wapi? Kwa kokoto. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu hizo viti ambavyo pia tunakuja navyo, jambo la kwanza ufahamu ya kwamba New Life ni roho. New Life sio dini ya mtu, sababu kwa hizo viti kuna sadaka yako ile huwa unatuma kwa till number. Ile sadaka unatuma kwa till number ndio imenunua hiyo viti. Hiyo sadaka ndio imeniwezesha kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sadaka pia itatuwezesha kununua uwanja Kitui tuweke kanisa. Yeah. Kama
Tumechukua.
mnataka hapa hapa. Ulisema inaitwaje kwa Kikamba? Hapa. Ha? Ha? Mungu akituwezesha na wenyewe wakikubali, haina neno.
Yale mambo mengine
Angalau tuwe na mahali pazuri. Nini mama?
tunafanya wachawi watakatifu
Oh, mnajua kile cha kufanya. Sababu ninatamani sana tuwe na mahali pazuri pa kuabudu Mungu. Unajua si vyema wale ambao wanafanya kazi ya club wawe na vyombo kuliko nyumba ya Mungu. Na haifai wale wanaofanya kazi zingine wawe na viwanja vizuri kuliko nyumba ya Mungu. Mungu ndiye amewaumba watu wote. Kwa Mungu kuwe kuzuri kuliko mahali popote. Hata usifikirie nimejenga Mavueni vile kivipi. Yaani unawaza kwamba watu watakapokuja kwa Mungu siwaone utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kwa Mungu yatakana kuwe na uwanja wa kutosha, kanisa lijengwe vizuri, na watu wa Mungu waishe maisha ambao hawafanani na nani?
Hatufanani na jirani, pasta. Hatufanani na jirani. Na hatutafanana.
Hautaki kufanana na jirani.
Sitaki kufanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuomba maji na kitambaa, pasta, maji na kitambaa tulete,
Ha? Maji na kitambaa.
tuomba tafadhali.
Unajua ni kwa nini nilikatisha? Inahitaji programu nzuri, la sivyo utakuta mwingine pia ametengeneza anauzia watu pale. Alafu wajua anakuuzia maji na anakuuzia kitambara, haina nguvu, haina roho. Sasa mtu atakayelaumiwa ni mimi. Sababu huyo mtu atakwambia siku ile alikuja hapa nilichukua kwake. Na kila mmoja ako na mahitaji yake. Utakapoenda hata kama amekwambia nakuuzia 500, lakini si uko na mahitaji. Unasema nimeona hii ikiwa inasaidia mwingine. Sasa unasema hata kama unaniuzia 1000, nimepoteza pili kwa sababu unadanganywa na mtu ambaye nia yake si nzuri. Lakini nashukuru kwa sababu hata kama Mavueni ni mbali, mtu anaweza akaja na akatuma mwenzake akambebea. Si ndio? Mtu akituma mwenzake, lakini Mavueni haijawahi kuwa mbali kwenu.
Hapa karibu nyumbani.
Ushawahi kuja Mavueni?
Mimi mara ngapi, pasta? Mimi ni mwanako.
Sisi ndio wenyeji huko.
Mara tatu, pasta.
Nyinyi ndio wenyeji kule.
Kila wiki tunaenda Mavueni, kila wiki.
Kila wiki.
Sisi ni wana wako.
Mwezi.
Unajua ile kitu huwa inanifurahisha, inanifanya nafanyanga mikutano msituni kama huku, ni yale ambao Mungu anafanyia watu. Akitoa maisha ya mtu kutoka chini, kama yule ndugu ambaye saa zingine huwa akija analia, ni kwa sababu alitoka kwa kung'ang'ana zero, na saa hii hata gari lake ni wazungu ndio wanafanya nao taksi, yeye amebaki anapanda ndege.
Inatujenga katika imani, inatujenga katika imani. Hata kama unapitia nini, usiwahi acha uokovu. Maana uokovu sio kanisa la mtu, na Yesu sio mjomba wa mtu. Mwingine anaweza akafanya uokovu ikakufanya ukakasirika kwa matendo yake mabaya, lakini Yesu si mbaya, na Yesu si mchafu, na Yesu hana madharau. Na akikubariki atakubariki hata kama pasa amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye aliumba ardhi, yeye ndiye alitupa uhai. Yesu huwa anaangalia moyo wa mtu, moyo wa mtu. Hata sasa si tumeingia hapa, hata sasa si atabariki wengine sasa. Amen. Si tuombee ardhi hii, alafu niwaombee, alafu nipate ruhusa nirudi Nairobi, nichukue ndege niende Mombasa, ndio hawa waendelee na kazi. Tunaona kazi sasa imekwama. Okay, tunaweza kusonga kidogo alafu tuka. Unajua nyinyi ni waajabu. Unajua mnasongaje? Mnasonga hivi. Aya, ninaomba tupige magoti tuombe. Bwana Yesu, nabariki ardhi hii. Kila mahali tumeenda tumebariki ardhi na ukafanya miujiza na ishara. Hii kuanzia leo sio mahali pa kuondoa kokoto kuenda kuuza, sio kware tena, bali hili shamba limefanyika madhabahu, mahali pa miujiza, ishara na maajabu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, kuanzia sasa, hata wale ambao tumepiga magoti hapa isiwe ni bure. Nitakaporudi mahali hapa siku ya Friday, watu hawa ndio watakuwa watu wa kwanza wa kushuhudia.
Amen.
Fanya miujiza na ishara katika maisha yao.
Amen.
Ardhi hii ifanyike madhabahu. Viwete watakapokuja mahali hapa wapone, waache vyuma vyao. Vipofu waone, visiwi wasikie, bubu wanene.
Amen.
Bwana Yesu, walio na kansa wapone, arthritis itoweke, HIV itoweke.
Amen. Amen.
Iwe ni arena ya miujiza na ishara. Yesu Kristo, hata wale ambao wataingia kuanzia leo siku yoyote, maana nafahamu wengine wanatoka mbali na watakuja mapema. Wednesday, Thursday, Friday kutakuwa na watu hapa. Hata akiketi hapa anasubiri mkutano huu, huyo mtu apone kabla hatujaingia.
Amen.
Maana lengo letu sio watu, bali lengo letu ni nafsi na miujiza na ishara za hao watu. Wamekuja kupona, uwaponye. Wamekuja kukombolewa, wakombolewe. Anayelilia ndoa yake, ndoa yake ipone. Anayelilia watoto wake, watoto wake wakombolewe. Yesu, fanya miujiza na ishara za kutisha na za kushangaza. Maana hii siyo ardhi tena ya kawaida, bali ni madhabahu ya miujiza, uokovu, ishara na maajabu. Na Kitui ibadilike na ikombolewe na ibarikiwe. Wengi wanajua Kitui kwa uchawi, lakini kuanzia leo Kitui itajulikana kwa uokovu, miujiza, baraka, eneo iliyoendelea, uongozi bora, na watu watakimbilia Kitui kwa ajili ya wema.
Amen.
Nimebariki ardhi hii, nimebariki watu wa Kitui, na nimebariki nchi ya Kenya, na hata wale ambao wanatoka mataifa mengine wakija kwenye mkutano huu, baraka hizi ziandamane na wao.
Amen.
In Jesus name we pray. Amen.
Thank you, Jesus.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niwabariki alafu mnipe ruhusa niondoke. Kama kuna mtu ambaye hajamjua Yesu Kristo, hakuna kitu bora kama kumjua Yesu Kristo. Fikiria, niko na maisha na niko na nyumba na niko na familia, lakini Yesu ananifanya ninaishi kama ndege. Sikai nyumbani kwa sababu kukaa na yeye ni bora. Na unaweza kuniuliza unachoka saa ngapi, unapumzika saa ngapi?
Huu ni mwaka wangu wa 26 bila dawa, bila kulazwa. Tangu the year 2000 niombewe uokovu na Bishop Pius Muiru Tononoka mpaka leo. Na huyu Yesu anaweza kupa hiyo afya, anaweza kupa uzima.
Amen. Amen.
Kwa baraka za Mungu mimi nimeoa huku Ukambani.
Amen.
Na huyo mwanamke nimeishi naye miaka 20, hajawahi kuniona na dawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hajawahi otwa hata kidole hivi kwa kichwa. Hata we Mungu anaweza kupa amani kwa ndoa yako.
Amen.
Anaweza kupa afya.
Amen.
Mimi si bora kualiko, lakini yule ninayemwabudu ni bora kuliko chochote.
Amen.
Kuna mtu angetamani kumpokea Yesu?
Yes.
Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike Kwa kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, Nimeokoka.
Tulia niwaombee. Bwana Yesu, nabariki watumishi wako hawa. Wamekuja sio kunipokea, maana mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini wamekuja kwa ajili ya injili yako. Hawa watu, hizi nguvu zinazoponya watu na kubariki watu, ziwashukie wao kwanza, ziwashukie wao kwanza, ziwashukie wao kwanza. Hata sasa hizi nguvu ziwashukie kwanza, hizi nguvu ziwashukie kwanza, ziwafunike kama mawingu. Nyumba zenu zikombolewe, ndoa zenu zikombolewe, familia zenu zibarikiwe. Mungu awabariki kifedha, watoto wenu wasome, ndugu zenu hata wagonjwa waishi, na yeyote aliye hapa aliye na tatizo lolote, hilo tatizo ling'olewe. Nguvu za giza na za kimapepo zing'olewe katika maisha yenu, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, hakuna mtu yeyote katikati ya wale wako kwa mkutano huu atakayerogwa arogeke, atakaye kuwinda na uchawi, uchawi umalize yeye, in the mighty name of Jesus. Na atakayehudhuria asifanane na jirani yake. Na hao watu nimewabariki. Watu wa Mungu, I bless you. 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 Nyumba yako imebarikiwa. Kazi yako imebarikiwa. Biashara yako imebarikiwa. Ndugu zako wamebarikiwa. Chochote unachoguza kwa mikono kimebarikiwa. Neema hii ambayo Kristo amenipa iandamane na wewe. Watoto wako hawatakupa machozi, bali watakupa furaha. Kazi ya mikono yako imebarikiwa. Anayeanza chini atamalizia akiwa juu. Maneno ya kinywa chako yawe ya baraka. Familia yako imebarikiwa. In Jesus mighty name I pray and bless you. Amen, amen, amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana.
Amen.
Tulimalizana kule kanisani. Tukisema tunaanza ibada hapa, sitafanya. Sina asha, sina yeyote. Na niliambia serikali inafanya mkutano kuanzia Friday. Si Friday tuko na kesha hapa?
Amen.
Si Friday tuko na kesha hapa?
Yes.
Pastor Sarah ajiandae na kusanya kusanya.
Prayer. Amen. Yeah, midnight. Amen.
Inawasaidia hayo maombi.
Sana.
Sana.
Maombi yanawasaidia.
Amen. Kabisa.
Sana.
Ah? Oh, mtu asipokusanya hajaomba.
Zike ndani ya moto wa Bwana Yesu.
Watu wa Mungu na washauri, mtu anaweza kupokonya chochote, lakini asikupokonye uokovu wa Yesu. Hiyo linda kama dhahabu. Linda, linda.
Amen.
Mimi nikija huku Ukambani kuoa, nilikuwa na pete ya shilingi 15. Na msichana wenu alikuwa na pete ya shilingi 15. Hiyo ndio nilimnunulia Kongowea. Na hatujaenda mahali kwa ajili ya mzungu fulani kutufanya vile tulivyo. Purely Jesus.
Amen.
Yaani ni Yesu tu. Kumwamini ni kama huna akili. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yale utakayosikia ukiokoka ni mengi.
Lakini yale Kristo atakutendea ni mengi kuliko yale utasikia. Usiache hata kama familia inakuacha kwa ajili ya wokovu. Yale utasikia kutoka kwa watu ukiokoka ni mengi, lakini yale Kristo atakutendea ni mengi kuliko maneno ya watu. Amen. Usiache. Ukiona unagongeka moyo, ona ushuhuda wa mwingine ikujenge. Na kama Mungu amemtendea mwingine, Mungu hana ubaguzi, atakutendea na wewe. Hautafanana na jirani. Asante. Asante, asante, asante. Ndugu, unatoka wapi?
Anaongea Kikamba pure.
Anaongea kama pia.
Kikamba.
Sasa nimuulize jina lake.
Weta wata.
Ndugu, weta watu.
Weta wata.
Unaitwa Ezekiel? Ah?
Eta Ezekiel, anaitwa Ezekiel kama.
Mama weba.
Nyaku. Eva. No.
Ni wewe? Ni wako? Anaitwa Ezekiel?
Nilimtoa Makueni.
Ezekiel ubarikiwe, nimekuona. Asante. Asante. Hai.
Nibariki na stima.
Ah?
Nimeshafika. Nibariki na stima.
Mami, si nimeombea watu kule. Gavana.
Yes.
Asifiwe.
Amen.
Uko sawa? Karibu sana. Hata Yesu.
Amen.
Mama ni mgonjwa?
Ni mgonjwa.
Anaugua nini?
Alipigwa na shock alafu aongee. Sasa huyu ndio atamuelezea.
Ni nani wako mama?
Huyu ni mama.
Alipigwa na stroke. Alafu
Ako na fibroids, ako na stroke, ako na mambo mingi.
Fibroids, stroke,
Stroke, lunch yake ni kubwa.
Nini?
Liver.
Oh, liver pia ni kubwa. Mnatoka hapa karibu?
Natoka hapa juu.
Hapa juu. Bwana Yesu, naachilia ukombozi kwa mama in the mighty name of Jesus Christ. Magonjwa yatoweke kwa liver. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Fibroids zitoweke zikuachilie mamangu. Out in the mighty name of Jesus Christ. Stroke itoweke iachilie viungo vyako. Out in the mighty name of Jesus Christ. Pokea uponyaji. Pona mama, uwe mzima. Viungo vyako vipate nguvu kuanzia sasa. Viungo vyako vipate nguvu. Pokea uhai uishi. Na kinywa chako kifunguke unene. In Jesus name. Amen. Mama. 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 Mungu akubariki. Nikirudi hapa utakuwa wa kwanza wa kushuhudia. Tulienda Nyeri walifanya hivi hivi. Lakini wewe sijakuacha kwa wheelchair kama yule. Wewe nimekuacha, nasema unaishi na unatembea. Amen. God bless you so much. Asante mama. Nikifika tu nitaanza na yeye. Nitamuulizia. Asante mama.
Huo ndo baadhi ya wale ambao wametusaidia na hii sehemu.
Ndugu, nini ilifanyika?
Niligongwa na pikipiki.
Ukavunjika?
Yeah.
Huku. Pokea ukombozi, pona, mifupa yako irudiane, hakuna ulemavu kwako. In the mighty name of Jesus Christ, I set you free. Amen. Nyinyi ndio mlitusaidia na.
Yeah. Hata usiku tulishikanisha stima tukawapatia.
Imetoka kwake stima.
Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki sana.